Ni siku nyingine tena msikilizaji ya Jumanne ambayo ni nzuri kabisa ya tarehe 28. Karibu katika kipindi kizuri, kipindi cha Kifungua Kinywa na kipengele cha Pata Ufahamu, ambapo wadhamini ni kanisa la Christian Gospel Revival Assembly CGRA lipo Shunu katika manispaa ya Kahama. Leo Jumanne ni siku ya wanawake ama kina mama, lakini kesho Jumatano ni siku ya zoni, yani makanisa ya nyumbani, lakini Alhamis huwa kuna ibada ya maombi pamoja na maombezi. Na Ijumaa huwa kuna ibada ya maombi pamoja na maombezi. Lakini mimi naitwa Lucia Silvester Nyamasheki, studio nipo na mtu wa Mungu. Mtu wa Mungu, nataka uje uzungumzie vizuri kuhusu siku ya Ijumaa. Kuna mtu jana aliuliza swali kwamba kutakuwa na mkesha au ibada ya mchana itakuwepo, yani ibada ya maombi pamoja na maombezi.
Kwanza niweze kumaliza hilo. Kwanza ninamshukuru Mungu kwa wema wake na uaminifu wake asubuhi, mchana na jioni. Ameweza kutuamsha tukiwa wazima wa afya, leo tunapumua, na ametusaidia. Anaitwa Ebeneza, na hata sasa anatusaidia katika mambo mbalimbali tunayoyaona, tunayoyasikia, tunayoyaishi. Ni kwa fadhili zake na wingi wa rehema zake aliyotukirimia. Ametupenda, ndio maana leo tupo. Na niende niseme kwamba siku ya Alhamisi tutakuwa na semina ya maombi na maombezi kwa ajili ya kufunga mwaka, na pia siku ya Ijumaa hatutakuwa na maombi ya mchana. Tutafanya maombi ile usiku na tutakuwa na chakula cha pamoja kama ushirika mtakatifu ile tarehe 31. Ibada itaanza saa 12 na saa 1 tutakuwa na ushirika mtakatifu mpaka saa 2. Alafu baada ya chakula ile saa 1 mpaka saa 2 tutakuwa na ibada ya kusifu na kuabudu mpaka saa 4. Tutakuwa na shuhuda, baadaye tutakuwa na mahubiri mpaka saa 6. Ile saa 5 na dakika 31 na dakika 59 tutakuwa tunawasha mishumaa kwa ajili ya vigeregere na shangwe kwa ajili ya kuingia mwaka mpya wa shangwe na vigeregere na kula mema ya nchi. Basi Mungu awabariki. Nafikiri kwa taarifa hiyo naamini kwamba umenielewa. Usiniulize tena, tutatangaza tena kesho, tutatangaza tena na jingo litakuwa linaruka kwa ajili ya mkesha huo wa tarehe 31 kuingia. Labda niseme kabla sijaenda kushukuru, mwaka unaokuja, wakati nilipokuwa namuuliza Mungu, mimi mara nyingi mambo yote huwa nayapata pale madhabahuni. Huwa sikai chumbani nikaota, wala sina mafunuo chumbani kwangu ninapokaa ofisini. Mafunuo, ujumbe unatoka madhabahuni mbele za umma wa Mungu, mbele za watu wa Mungu. Ujumbe unatokea hapo. Ilikuwa ni mwaka jana, nakumbuka kwamba mwaka kesho baada ya kumaliza mwaka 2021, mwaka wa kutiwa nguvu, mwaka utakaofuata utakuwa ni mwaka wa kula mema ya nchi, tukiwa na kelele na shangwe, maana furaha inaenda kurejeshwa. Na mtu mmoja amenitumia message kwamba anaona Tanzania kutakuwepo na kupepea bendera nusu mlingoti. Sio vizuri kuassume juu ya jambo litakalotokea, na si vizuri kukaa unatoa unabii juu ya mambo mabaya. Na hata kama Mungu mimi anaweza kunionyesha juu ya jambo lolote kuhusu nchi au taifa, mimi kazi yangu sio kusema matukio mabaya yatakayokwenda kutokea. Huo sio unabii.
Sisi tunatakiwa kuhubiri ukweli wa Mungu. Basi ngoja nimshukuru Mungu alafu nitaeleza vitu vingine. Bwana Yesu, ninasema asante kwa ajili ya asubuhi ya leo ulioifanya kwa utukufu wako. Bila wewe sisi hatuwezi. Bila wewe mimi siwezi. Na ninaweza yote katika mambo yote katika wewe unitiaye nguvu. Umenitia nguvu, nimekesha na bado sijaumia na bado sijachoka, ni kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Umeniimarisha, umenitia nguvu, umenihekimisha, umenipa maarifa na ufahamu sorry, ili niweze kuwasaidia ndugu zangu ambao wako gizani, ambao hawajui Mungu nataka nini juu yao. Na jambo ambalo tunatakiwa kuzingatia ni kitu gani Mungu anasema na sasa na sisi hivi sasa. Baba uliyeumba mbingu na nchi, ninakusihi Roho Mtakatifu ukaniwezeshe kuyanena maneno yako kwa ujasiri, kwa hekima na kuweza kuwafanya watu wako wapate maarifa. Kwa ajili ya utukufu wa jina lako ninaomba, amen. Leo tunaenda kwenye kipengele cha pili, na nilisema kwamba zipo nyingi ambazo tutaweza kuziona ili tuweze kuona mipango au malengo yakifanikiwa. Pamoja na kwamba mwaka ambao tunaenda kuanza wa kula mema ya nchi, nafikiri watu wengi hawajui maana ya kula mema ya nchi. Ukisoma kitabu cha Isaya anasema hivi, ukiamini na kutii utakula mema ya nchi. Ukiamini na kutii utakula mema ya nchi. Nimekuwa na usemi nasema hivi, kuanzia sasa anza kufanya mazoezi ya kumwamini Mungu kupitiliza. Watu wengi huwa hawaelewi maneno ambayo huwa Roho wa Mungu ananitumia kuyasema. Na iko siri kubwa ya kula mema ya nchi. Na sipendi kufundisha hilo, lakini nataka ni kuambie ile Isaya sura ya 19, sio somo langu, nataka nitafsiri ule mwaka. Kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi. Bali kama mkikataa na kuasi, mtaangamizwa kwa upanga, maana kinywa cha Bwana kimenena haya. Unaona? Kwa hivyo kama kuna kula mema ya nchi mbele, kuna nafasi Mungu ameitoa. Kukubali na kutii maana yake kumwamini Mungu kupitiliza. Imani ni kumkubali Mungu ili aweze kutenda katika yale aliyoyaahidi. Kutii ni kutenda katika kila alichosema. Kutii ni kukiishi kila alichosema juu yako. Maana Mungu anasema na mtu, asemi na watu, anasema na mtu. Ndio maana yeye anaangalia moyo ili aweze kupatiliza viuno vya moyo wa mwanadamu, kugawanya vitu vilivyoko ndani ili viweze kutii. Kuna mahala anasema nitawapa moyo mpya, moyo wa nyama, moyo unaotii, moyo mnyenyekevu, moyo unaosikia, moyo wa nyama, sio moyo wa kijiwe. Ataondoa moyo wa kijiwe, atatia moyo mpya, na ndani yake ataweka roho mpya ili aweze kuwaongoza. Mungu anataka kuongoza watu wake. Mungu anapenda waongoze, awaoneshe wema wake na uaminifu wake siku zote za maisha yao. Ndio kusudi la Mungu, na nataka uzingatie, huwezi kula mema ya nchi kama hujakubali, kama hujaamini kwa kupitiliza. Huwezi kula mema ya nchi kama hujamtii. Lakini mara ya pili anasema kama mkikataa.
mtaangamizwa. Maana yake kutakuwepo na maangamizo makubwa juu ya wale ambao watakwenda kinyume na kile Mungu alichosema. Ukiviolate neno la Mungu, yani ukiasi neno la Mungu linalosema kwamba ukikubali na kutii utakula mema ya nchi, ukasema hayo ni maneno ya Mwemezi, kama mkikataa mtaangamizwa kwa upanga. Hilo ndio neno la Mungu linavyosema. Ni neno la kinabii, kama mwaka wa kinabii unavyosema, kula mema ya nchi. Baada ya wale waliokubali na kutii wakala mema ya nchi, wakati wanashangilia, wakati furaha imerejea, wakati amani imerejea mioyoni mwao. Lakini kuna wengine watakuwa na vilio, kuna wengine watakuwa kwenye misiba ya wale watakaoangamizwa, na watasema mwaka huu ni mbaya. Walikataa. Haleluya. Sasa nije kwenye fundisho la leo. Nilikuwa nataka niweze kutoa hadhari, mtu asije akafikiri labda kula mema ya nchi yatatokea hivi hivi. Kuna haja ya mtu kufikiri mara mbili katika kile ambacho Mungu amesema na kukitafakari ili kiweze kuleta kile ambacho Mungu alikikusudia kiweze kutimia. Tunapoongelea swala hili la kuweza kuwa na mambo ya kuzingatia, na tunapozungumzia mambo ya kuzingatia ili utimize malengo yako, kuna jambo linaloweza kuibuka. Neno linaloibuka linaitwa mafanikio. Maana unapozingatia mambo fulani ili uweze kutimiza malengo yako, kuna neno linaloibuka linaitwa mafanikio. Mtu mmoja alikuwa anahubiri akasema, ukitaka kujipima wewe kama kweli ni mhubiri wa Injili, wewe ni mchungaji umeitwa na Mungu, wewe ni nabii, ni mtume, angalia hali za watu wako walivyopauka, walivyonyauka, wamepauka, wamechakaa. Ukiangalia sura zao wamezeeka, zimefifia, hakuna nyota, hakuna nuru kwenye sura zao. Maana yake wamechakaa, wamepauka, wamefifia. Kwa nini? Mungu anapenda watu wafanikiwe. Mungu anapenda watu wastarehe, wafurahi, wawe na amani. Hilo ndilo takwa la Mungu kwa watu wake. Ndio maana akawaumbia dunia iliyojaa vitu vyote, wafurahie viumbe hai, mimea, chakula. Mungu anawaangazia nuru, Mungu anawaletea mvua, wanalima. Kama hivi sasa tuko kwenye kilimo, hata kama maji hayatoshi kwenye majaruba, wako wengine wanaolima na wengine wanapanda. Tunapoongelea swala hili la mambo ya kuzingatia ili kufikia malengo yako katika kipindi kinachokuja au majira yanayokuja, kuna neno linaibuka linaitwa mafanikio. Kila mtu anaweza akawa na maana yake kulingana na uelewa wake alionao, kulingana na kile anachokihitaji. Tunapozungumzia mafanikio, kila mtu ana tafsiri yake. Wengine mafanikio ni kula na kunywa, ni kuoa wake wengi, ni kujenga magorofa, ni kununua magari, ni kutimiza ndoto na kadhalika. Sasa mimi nasema hivi, ukiwa na maana yako kulingana na maana yake ya yale ambayo unayahitaji katika wakati wako, katika eneo lako husika, unahitaji mafanikio ya aina yoyote yaweze kutokea katika maisha yako kulingana na ndoto zote ulizonazo. Hayo ni mafanikio ya kila mtu. Wenzetu wakubwa wa Ulaya huko na Marekani na Uchina, mafanikio yao ni kwenda kwenye anga, kwenye sayari ya Mars. Walishaenda mwezini wakarudi. Sasa hivi wanachokonoa sayari ya Mars, wanachimba na udongo, wanachukua mawe na kadhalika. Sisi huko Afrika Tunakabana koo, tunalogana, tunauana, tunafitiana, tunasemana. Hayo ni mafanikio. Pia mtu kuwa msemaji wa mambo ya watu ni mafanikio kwake kulingana na uwezo wake alionao. Huku kwenda kwenye vigodoro wakina mama bila kuvaa chupi wamevaa madera ni mafanikio yao. Huku kwenda kucheza hip hop sijui nini, bongo flavor na nini, ndio mafanikio yao kulingana na malengo yao walionayo. Mimi mafanikio yangu ni kulima ili niwe na chakula cha kutosha, nisiwe ombaomba. Kila mtu anaona kulingana na hitaji lake alilonalo au ndoto alizonazo. Mimi hapa mafanikio yangu ni kuona Divine Radio inawafikia watu, iwe na isiwe, dunia nzima isikike kwa njia yoyote ile. Wale wanaoweza kusikia Kiswahili, tutafika mahali tutakuwa tunatafsiri kwa lugha ya Kiingereza, Kifaransa, Kireno na kadhalika. Ndiyo mafanikio ambayo mimi nayaona kulingana na ndoto nilizo nazo. Wengine mafanikio yao ni kufungua maduka, wengine mafanikio yao ni kuwa na pesa, wengine mafanikio yao pengine ni kusafiri kwenda ng'ambo, kupanua mipaka, kuvuka mipaka na kadhalika. Kwa hivyo kila mtu anaweza kutafsiri neno mafanikio kulingana na wakati pia na eneo husika analolihitaji la mafanikio. Nikiwa na maana kwamba kila mtu ana tafsiri yake kuhusu mafanikio kutokana na muda na wakati alionao na jinsi anavyoendelea kuishi hapa duniani. Ukiangalia wale babu zetu waliokuwepo, walikuwa na malengo yao, walikuwa na ndoto zao, wakafika mahali wakajenga wengine majumba ya mawe, wakapaka chokaa, wakajenga nyumba za bati, wakaishia hapo, wakawa na mashamba yao, na muda wao ulipoisha wakaviacha. Hayo yalikuwa ni malengo yao katika muda husika walioishi. Kuna kizazi ambacho leo hakina chochote, wala hakiwazi chochote, na wala hakina malengo yoyote. Wao kukicha wanasema alhamdulillah, tumepata riziki. Akinywa chai akala vitumbua, basi anashukuru Mungu, anapiga piga katumbo, basi akanywa na maji, anaenda anajitupa kitandani analala. Mwingine yupo yupo tu, ajui aanzie wapi, anangoja kubebwa. Na wako watu ambao wanapenda kubebwa, wanapenda kusema usipende kuwa mbebwaji, usipende kubebwa. Chomoka hapo ulipo, nenda katafute kazi, nenda kajitose. Kama una baba au una mama ambaye anaweza akanyosha mkono wako wa shirika, mkono wake wa shirika kukusaidia, usikae unasema mbona hawanioni, mbona hawanikumbuki. Chomoka. Katika dunia hii tunayoishi kuna mafanikio mengi kutokana na mtu mwenyewe binafsi, kwa muda husika, kwa wakati wake anaohitaji mafanikio hayo. Kila mtu lazima aweze kuwa na muda na wakati husika kwa ajili ya mafanikio hayo anayoyataka. Leo kama nilivyotangulia kuweza kudadavua au kunyambulisha mafanikio ya mtu kulingana na vitu vilivyopo vinavyoonekana, basi mtu huyo mafanikio yake yanatokana na mtu mwenyewe binafsi. Kulikuwa na wimbo wanaimba zamani Toti kwamba umaskini wako, nguvu zako ndio utajiri wako. Walikuwa nasemaje? Maana mimi sikumbuki vizuri. Anasema nguvu za maskini ndio mtaji wake mwenyewe. Watu wakawa na tafsiri kwamba wanachochea vijana watumie nguvu kuiba au kupora. Sio kweli. Nguvu zako Zilizoko ndani ndio utajiri wako, ndio mtaji wako. Tunapozungumzia nguvu hatumaanishi misuli. Hii misuli ya kwenda ukaenda jimu, ukafanya mazoezi, ukapanua kifua, ukapanua misuli kwenye mikono, hapana. Nguvu ni kitu kilichoko ndani, ni uwezo ulioko ndani, akili na kile kilichoko ndani. Hivi vitu ukivitumia vizuri kama rasilimali, basi vinaweza vikakupa mtaji ambao unauhitaji, na pia vinaweza vikakufikisha kwenye mafanikio unayoyahitaji kulingana na ndoto zako. Kwa hivyo mtu mwenyewe binafsi kwa muda wake husika anapohitaji mafanikio kwa njia hiyo, ndio maana huweza kuleta tafsiri halisi ya yeye katika kuelewa kile ambacho anachokitaka ili aweze kufanikiwa kwa wakati huo alionao. We Mungu amekupa wakati. Mwaka wa 2021 tunaweza tukasema mwaka umekimbia sana. Hapana. Kwa nini tunauona unakimbia sana? Ni kwa sababu kasi ya maendeleo imekuwa kubwa zaidi. Vyombo vya habari vinaeleza vitu vingi, vinafundisha vitu vingi, vinafunua mambo mengi. Sisi katika zama zetu, naweza kusema ni zama zilikuwa zama za giza. Tumezaliwa kabla ya uhuru. Redio ilikuwa ni kwa mtu mmoja, tena walikuwa wanatumia betri za mkaa. Nilikuta baba yangu alikuwa nayo, anaweka antena juu kabisa ya dari ya nyumba kule juu kwenye paa. Alafu mabetri yanaanikwa nje, yanapigwa jua, ndipo redio inasikika. Hizo zilikuwa zinaitwa zama za ujima, zama za giza. Leo jambo lolote linalofanyika chini ya jua linaweza likajulikana kwa sekunde moja, dunia nzima ikaliona. Ndio maana tunasema siku zinakimbia. Ndio maana unatakiwa uzingatie mambo kadha wa kadha ya kusaidie katika nyakati hizi za mwisho. Tunaziita nyakati za mwisho kwa sababu tunakaribia kumaliza mwaka. Simaanishi zile nyakati za mwisho zinazonenwa na unabii wa Biblia. Nyakati za mwisho wa mtu ni pale ambapo anapotimiza ndoto zake, ndio mwisho. Ukisoma Biblia inasema, kitabu cha Yeremia 29 mstari wa 11, maana ninayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana wa majeshi, wala si mabaya, bali ni amani, ili niwape tumaini katika siku zenu za mwisho. Pale ambapo umefikia kwenye destiny yako, maana unapofikia kwenye destiny yako ndipo ambapo malengo yako yametimia, ndiyo destiny yako. Baadaye unaanza mwanzo mwingine. Destiny ni hatima yako ya kile ulichokuwa unakitarajia, ya kile ulichokuwa unakingojea, ya kile ulichokuwa unakifanya ili uweze kuona product au mazao au matokeo. Aya. Sikiliza wana wa Mungu, tafsiri yako halisi ni ya wewe kuelewa kile ambacho unataka kufanikiwa kwacho katika wakati ulionao. Kuna watu wengine wanahitaji mafanikio ya kiafya. Kuna watu wengine wanahitaji mafanikio ya kiuchumi. Kuna watu wengine wanahitaji mafanikio ya kifedha. Hasa mtu binafsi ndiye anaweza kutafsiri yale yaliyoko moyoni mwake kulingana na kile anachokiona. Kuna wengine wanahitaji ya kimahusiano. Mtu mwingine hajawahi kupendwa akapendeka. Mtu mwingine anatamani sasa apate mtu mwenzi wa kumpenda, wa kumfariji, wa kumtia moyo, na hayo ni mafanikio pia. Mwingine anapenda watoto, nayo ni mafanikio. Yaani anatamani kama ningepata watoto. Mwingine ana namba, mwambia Mungu kama ningepata watoto watano, lakini leo ana mmoja, anatamani apate watano. Mungu anamjalia anapata watoto watano. Hayo nayo ni mafanikio yake. Kila mtu ana tafsiri yake kulingana na ndoto zake alizonazo. Sisi walimu tunaofundisha tungependa kila mmoja aweze kuwa na maono. Biblia inasema asiyekuwa na maono ni mtu aliyepotea. Pasipo maono watu hushindwa kujizuia. Kujizuia maana yake ni kukosa maono. Unapokuwa na maono utajizuia ili ufanye vitu fulani ambavyo ulivikusudia, ndio malengo yako ambayo unataka yatimie. Kila mtu Mungu amewekeza kitu ambacho anatakiwa akisimamie ili kiweze kumletea mafanikio yake. Na katika kipande hiki nitazungumzia hasa mafanikio ya kiuchumi na kifedha, hasa kwa mtu binafsi anayehitajika kuishi akiwa na uhuru wa kifedha na kiuchumi katika maisha yake hapa duniani. Kuna misemo inasema fedha ni chanzo cha uovu. Hiyo ni tafsiri yao. Biblia inasema fedha ni jawabu la mambo yote. Yesu anasema hamuwezi kumtumikia Mungu na mali. Na utakuta wahubiri wengi wanang'ang'ana na hilo, lakini baada ya mahubiri watasema watoe sadaka. Kwa hivyo fedha au uchumi na fedha ni vitu vya msingi sana katika kutimiza malengo. Huwezi kutimiza malengo yoyote kama una nguvu ya kiuchumi na kifedha. Hata hapa unaponisikiliza ni nguvu ya uchumi na fedha. Kurusha redio toka asubuhi mpaka jioni, kama ningeweza kuwa nalipia, nafikiri ningeweza kulipa shilingi ngapi kwa masaa mawili live coverage? Kama hivi niko studio, ningeweza kulipia, ningekuwa nimenunua hiki kipindi. Kama wangeweza kunisaidia, wangeniambia nilipe 500,000 kwa muda wa masaa mawili, kama wangeweza kunisaidia. Lakini kwa neema ya Mungu ninaweza kuruka nikaonekana kwamba sijatumia hata shilingi. Aha. Sasa ninapozungumzia habari ya uchumi wa mtu binafsi, hapa ninaposikika inatumika nguvu ya fedha, umeme, internet, hapa na mnarani. Kwa hivyo nguvu inayotumika ni fedha, ni uchumi. Mimi mwenyewe hapa nikitoka nitaenda kunywa chai. Rusia amekuja kwa nauli. Kila mtu anayenisikiliza pia simu yake au redio yake inahitaji batteries au inahitaji charger. Kwa hivyo nguvu ya uchumi na fedha ndivyo vinavyoweza kuweza kufikisha kila mtu kufanikiwa kwake. Hapo utaniambia sasa, mbona hujatanguliza Mungu? Aha. Neno la Mungu linasema mambo ya siri ni ya Bwana, bali yaliyofunuliwa ni yetu sisi na watoto wetu. Unataka nikuonyeshe ni wapi pameandikwa? Maana unaweza ukasema, huyu baba huyu hajaanza na Mungu kwamba yeye ndiye anayeweza kusababisha mafanikio. Unajua mafanikio yako ndani ya mtu, hayako kwa Mungu. Mafanikio yako ndani ya mtu, kwa sababu Mungu alishaumba mafanikio ndani yako.
Kama unabisha kaa hivyo hivyo. Maana kuna watu wengine wanapendaga ubishi ubishi, wabishane mpaka wafe. Haleluya. Ngoja labda nikusomea hapa. Wakaamka asubuhi na mapema, wakaenda nje kwenye jangwa la Tekoa. Na walipokuwa wakitoka, Yehoshafati akasimama akasema, nisikieni enyi Yuda. Hii Mambo ya Nyakati 2:20-20. Mwaminini Bwana Mungu wenu, ndivyo mtakavyothibitika. Waaminini manabii wake, ndivyo mtakavyofanikiwa. Ukiendelea utaona mambo ambayo Mungu alikuwa ameshayaweka ndani ya watu wake. Kwa nini Yehoshafati mfalme anawaambia watu wake wamwamini Bwana Mungu wao, alafu waamini manabii wake? Leo nataka niseme manabii wake walishatoka. Leo tunazungumzia neno lake. Maana mtu anaweza akajiita nabii yeye kwamba ndiye aaminiwe. Unabii ni neno lake ambalo tayari limetengenezwa. Mtu aliamini ndio unabii wake, ndio manabii wake, neno lake, sio mtu. Watu wanajifanya kwamba ndio manabii wake. Hapana, neno lake ndio manabii wake. Maana yake ukisoma kitabu cha Isaya anasema Mungu ulituma neno lake ili lipate kutimiza kusudi lake, kama mawingu ya mvua yanavyonyesha mvua juu ya ardhi, kama theluji inavyoanguka juu ya ardhi, ndivyo Mungu anavyolituma neno lake liweze kuchipusha vitu. Nataka leo vitu vianze kuchipuka ndani ya ubongo wako, vichipuke ndani ya moyo wako, uanze kujitambua kwamba mafanikio unatembea nayo wewe na yako ndani, kwa sababu iko nguvu itendayo kazi ndani yako. Aya. Sikiliza. Nataka nizungumzie mafanikio ya mtu binafsi anayehitajika kuishi akiwa na uhuru wa kifedha na kiuchumi katika maisha yake hapa duniani. Nataka niweze kuchambua siri mbalimbali ambazo zinaweza zikakufanya wewe uweze kuwa huru kifedha na kiuchumi. Siri ya kwanza, ngoja kwanza kabla sijasema siri ya kwanza. Ziko siri nyingi zinazoweza kukupa na kukusaidia kufikia kwenye mafanikio katika eneo hili la uchumi na fedha. Lakini nitazungumzia siri chache muhimu ambazo ndizo nguzo kuu ya kukusaidia wewe kufikia mafanikio makubwa ya kiuchumi na kifedha, na hata katika maeneo mengine ya maisha yako kama vile afya, mahusiano na kadhalika, ili vitumike kuweza kufikia mafanikio. Hivyo ni muhimu sana kuishi maisha ya mafanikio. Kila mtu aliyeko chini ya jua ni lazima awe na mafanikio ya aina fulani kulingana na jinsi anavyoelewa tafsiri ya kila anachokiona au anachokiota. Sizungumzii ndoto zile, nazungumzia ndoto, yani malengo. Ni vitu ambavyo vinakuwa havijatimia lakini viko katika mipango. Ndoto ni hali ya mtu kuwaza juu ya kile ambacho anatamani kingetimia, ndio ndoto yake. Manake vitu vinakuwa havipo katika hali ya uhalisia, vinakuwa invisible, hatimaye vinakuwa visible, hatimaye vinakuwa tangible, vinakamatika. Vikisha kamatika haitwi ndoto, yanaitwa mafanikio. Mafanikio ni zao la kile ambacho ulikuwa unakitafuta, hatimaye kikaonekana, hatimaye ukakikamata. Ni lazima tuzingatie jambo hili ambalo ni la muhimu sana Na ukilizingatia katika kanuni na siri ambazo nitazisema kidogo. Nitaenda kwa undani kiroho. Nitazungumzia kwa undani kiroho. Iko siri kubwa sana. Ya kwanza. Siri ya kwanza ambayo mwanadamu anatakiwa kuwa huru kiuchumi na kifedha ni kuwa na imani sahihi na ibada sahihi. Imani sahihi, ibada sahihi. Ukisoma kitabu cha Waebrania sura ya 10 mstari wa 25, anasema, na tusikose kukusanyika kama ilivyo desturi ya watakatifu. Nini maana ya kukusanyika? Unakusanyika kwa ajili ya nini au kwa ajili ya nani? Kwa hivyo lazima uwe na imani sahihi na ibada sahihi. Unakusanyika kusanyiko lenye faida ambalo linakukutanisha katika uwepo wa Mungu wa kweli. Katika jambo hili ni lililo muhimu na la kipekee ambalo mtu yeyote anayehitaji kufanikiwa kwenye maisha yake ni lazima anapaswa kulifanya, kuishi maisha ya imani, kuwa mtumwa wa ibada iliyo sahihi. Mimi nawapongeza sana ndugu zangu Waislamu. Sasa Wapentekoste watakasirika, wanasema ndugu zake Waislamu. Ndio, tunatofautiana katika masuala ya imani, lakini ni watu, ni ndugu zangu, si ndio? Mimi na wadogo zangu ambao ni Waislamu sijawahi kuwatenga wala kuwabagua, ila dini ndizo zinazotutenga au zinazotubagua. Sasa nataka nikwambie kwa nini tuwe na imani sahihi na tuwe na ibada, tuwe watumwa wa ibada. Wenzetu ni watumwa wa ibada. Inapofika mwazini akaanza kuwazini ile saa 7 kasoro ile, watu wote hufunga maduka na kwenda kwenye ibada. Hako wamekagundua na ndiko kamewafanya waweze kumiliki fedha na uchumi. Sisi wenzetu hatujajua kufanya ibada au kumfanyia Mungu ibada na imani sahihi. Sasa tofautisha kuwa mtumwa wa ibada na kuwa na imani sahihi. Lile tendo la kufanya ibada na ukawa mtumwa wa ibada kuna kujengea uhalali wa kuweza kumiliki uchumi au fedha kulingana na yule unayemwamini au yule unayemtumikia. Niliwahi kufundisha mara nyingi pale kwenye ibada nikasema kila tunachokifanya, na Biblia inasema kila mfanyacho kwa neno au kwa tendo fanyeni kwa Bwana au kama kwa Bwana. Hiyo ndiyo ibada ya iliyo sahihi. Kuhusisha biashara yako na ibada yako na maisha yako, kwa sababu biashara yako ndio maisha yako, maisha yako ndio ibada yako unayoifanya mbele za Mungu. Yaani uwe ni mtu wa ibada, biashara yako iwe ibada yako, kitanda chako unapolala ni ibada yako, unapoamka ibada yako, kazini kwako ibada yako. Yaani wewe ni mtu wa ibada, unakuwa mtumwa wa ibada. Hata wakati unapika chakula pale mama, unafanya ibada, unamtukuza Mungu, unaleta uwepo wa Mungu katika chombo kile unachokitumia na vyombo unavyovitumia. Kwa hivyo mtu anayehitajika kufanikiwa au anayehitaji kufanikiwa katika maisha yake anapaswa kulifanya jambo hili, kuishi maisha ya imani na kuwa mtumwa wa ibada iliyo sahihi. Kuna watu hapa anaamka asubuhi, sizungumzia habari ya kuomba. Unajua usije ukanikoti vibaya. Sizungumzia habari ya kuamka ukapiga magoti ukaanza kumuita Mwenyezi Mungu. Sizungumzi hiyo. Nazungumza hivi, wewe lazima ujitambue ni nani, ni mali ya nani, uko kwenye uwepo wa nani. Maana kila mtu anakaa kwenye uwepo wa mtu, wa Mungu wake. Haleluya.
Kwa hiyo anajitambua, mimi ni mali ya Mungu. Juzi nilikuwa nasema ninapotaka kwenda Dar es Salaam sina maombi ya kufunga na kuomba, na wala sishirikishi kanisa aliniombee. Nikawa natania nikasema watumishi wengine ni waoga, anaogopa kusafiri na anafikiri maombi ya Wakristo ndio yanayomsaidia ili asafiri. Hajajua kwamba yeye ni chombo cha Bwana. Mungu anasema nitakufanya kuwa chombo changu cha kufikisha milima, nitakufanya kuwa lungu langu la vita. Kwa sababu kama mimi ni chombo cha kufikisha milima, nitasafiri kama chombo cha kufikisha milima masaa 12 nifike Dar es Salaam, iwe na isiwe. Hata kama kutatokea breakdown nitafika. Na hata kama zitatokea breakdown Bwana atanivusha. Ninaamini hivyo. Kama Mungu anaweza akanigeuza mimi nikawa chombo cha kufikisha milima, ninaamini hata safari yoyote nitakayoamua kuondoka. Sasa hivi nataka kwenda Rwanda, nitaenda, nitavuka mpaka, nitageuza, nitarudi. Sasa nimetoa mfano kwamba mtu anayehitaji kufanikiwa ni lazima awe na imani sahihi na awe mtumwa wa ibada sahihi. Ibada sahihi, unamwabudu nani? Unamfanyia nani ibada? Na una imani ya nini? Maana yake ziko imani nyingi. Sisi tunayo imani katika mwana wa Mungu. Wewe una imani gani? Ni lazima uwe na imani katika mwana wa Mungu, imani ya Mungu au imani ya mwana wa Mungu, katika mwana wa Mungu au imani ya Kristo Yesu. Sasa imani hii ambayo mimi ninaiishi ndio inaniwezesha kufanya vitu ambavyo navifanya hata kama sina fedha, navifanya hata kama sina kitu. Ninatangulia kuviona, natangulia kuvifanya, hatimaye uchumi au nguvu ya uchumi ndio inayokuja ku back up, kuviweka vitu katika matendo, kuviweka katika vitu, katika uhalisia, katika vile ambavyo nilikuwa naviona mwanzo. Nimesema siri ya kwanza, uwe na imani sahihi na uwe mtumwa wa ibada sahihi au iliyo sahihi. Uwe mwenyewe utatafakari kuwa mtumwa wa ibada iliyo sahihi au imani sahihi ni gani. Siwezi kukuambia huko unakoabudu siko, lakini nataka nikuambie imani sahihi katika mwana wa Mungu. Fahamu katika mambo yote ambayo nitayazungumzia, swala la imani na ibada iliyo sahihi ni la muhimu sana, na ni vema niseme linafaa sana na kuwa ni la lazima kufanywa na kila mtu anayehitaji mafanikio makubwa kwenye maisha yake. Nimetoa mfano wa wenzetu Waislamu. Angalia, ndio wanaomiliki maduka makubwa, wanaomiliki viwanda, wanaomiliki mabasi, malori. Soma, mimi huwa nafanya utafiti na kaaga pale barabarani naangalia gari iliyopita, Abdalla bin Saud, sijui nani, Kelbu, sijui nani. Sasa najiuliza wenzetu wako wapi? Na mimi najiuliza mbona na mimi sikumiliki haya? Kwa sababu sikufundishwa swala la ibada, kuwa mtumwa wa ibada ili niweze kufungua milango ya uchumi. Sisi tumekalia kuomba kwenda kwa Mwenyezi Mungu, kwenda pema peponi, ndio maombi ambayo tunaomba, lakini hatufanyi ibada ya kuleta uwepo wa uchumi, uwepo wa kifedha. Unajua fedha ni kitu kilichoumbwa, kiko katika ulimwengu wa roho. Uchumi ni kitu kilichoumbwa, kiko katika ulimwengu wa roho. Na ndio maana tunapozungumzia uchumi, maana yake ni kumiliki mali. Mungu ndio mwanauchumi wa kwanza anayemiliki utajiri wote duniani. Anamiliki watu, anamiliki viwanda, anamiliki magari, anamiliki wanyama. Vyote hivi ni mali yake. Ndio uchumi wa Mungu, ndio utajiri wa Mungu. Hata kama Mungu hayajui magari, lakini anayo magari ya moto, magari ya farasi wasioonekana.
Mungu ni tajiri. Na kama Mungu wetu ni tajiri ambaye tunatakiwa kuwa na imani kwake na tukamjua, ndiposa fedha zilizoko kwenye ulimwengu wa roho zitafata ule uwepo wake katika kumwamini yeye. Aya. Sikiliza wana wa Mungu. Sijui kama mnanielewa. Nimezungumzia ndugu zangu Waislamu. Wanamiliki vitu vingi. Mungu awabariki sana kwa sababu mliona mkafunuliwa hilo. Wenzangu hao Wakristo hawa hawamiliki chochote, wanamiliki kufa. Wanaomba kufa kuzuri, wanaomba kwenda mbinguni, hawataki kumiliki chochote. Wanabaki kuwaita watu ambao wameoa wake wanne, hao ni wapagani, hao ni makafiri. Hapana. Tunatakiwa kubadilisha mtazamo. Kwa nini Mungu awabariki hawa ambao wanafanya ibada, watumwa wa ibada, wanabarikiwa, wanafanikiwa? Sisi hatuna ibada wala hatuna utumwa wa ibada, tunabaki watupu. Aliye nacho huongezewa, asiyekuwa nacho unyang'anywa hata kile alicho nacho. Hiyo ni kanuni ya Mungu. Hakuna njia ya kufanikiwa na yenye mafanikio ya kiuchumi katika maisha haya pasipokuwa na uhusiano mzuri wa kiimani unaotakiwa kuwa nao, na pia kuwa mtumwa wa ibada iliyo sahihi. Ndio maana wapo watu ambao wanaenda kwa waganga wa kienyeji kwa ajili ya kupata mali au kupata utajiri. Wapo wanaomwamini Mungu kama yeye ndiye msaada wao katika maisha yao ya kufanikiwa kwao. Kujituma kwako, kufanya kazi kwako kwa bidii ili uweze kuongeza kipato chako cha kila siku unachohitaji kuwa nacho. Mimi hapa sina biashara ambayo mimi naifanya, sina. Ni yale niliyowekeza kwa watu, elimu ninayoitoa kwa watu, ndio wanaoweza kusapoti kile ninachowapa. Kwa hivyo uchumi ni jinsi unavyotoa huduma kubwa zaidi kwa watu wengi zaidi, ndivyo unavyotengeneza kipato chako. Nilivyo na bidii katika kufundisha, kuelimisha, kuwafanya watu wapate ufahamu zaidi. So utaambia mbona sasa mimi nitawaelimisha watu gani? Sasa wewe umepewa kipawa cha kuuza na kununua, kipawa cha kulima ni kipawa, kipawa cha kujenga. Hata mimi nilikuwa mjenzi zamani, na hata ukija studio hapa vyote nimeplani mimi, vyote. Decoration hiki, decoration hiki, fanya hivi, fanya hivi, funga hata hizi mic. Sihitaji mimi mtu kutoka Ulaya kuja kunifungia hizi stand mic. Nataka meza ya namna hii na design mwenyewe, kazi inaendelea. Wana wa Mungu, tuna vitu vingi viko ndani yetu, lakini hatutaki kuvitumia. Tunategemea kuomba msaada. Siku moja nilikuwa nafundisha kwamba Tanzania haihitaji kuomba msaada popote, kwa sababu ni taifa huru la watu wanaojielewa. Tuna resources za kutosha, tuna mali za kutosha, dhahabu nyingi. Siku moja nilikuwa naangalia kwenye YouTube, Malkia Elizabeth akikagua hazina ya dhahabu. Uingereza hawana chimbo hata moja la dhahabu. Dhahabu yote inatoka Afrika, Kongo, Tanzania. Almasi inatoka Botswana, South Africa, Kongo, Tanzania. Wana hazina, yani kuna hazina, yani jengo limebeba matani ya dhahabu. Sisi tunanyosha mikono tukimwambia Mungu tubariki. Tunakaa kutubutubu dhambi. Baba, nimekutenda dhambi ndio maana sijapata hata mlo. Nimekutenda dhambi ndio maana sina chakula. Nimekutenda dhambi ndio maana sina fedha. Wenye dhambi hawana pesa. Watenda dhambi hawana fedha. Nauliza swali, wanazo? Wanazipataje? Wanazil ile bidii ya kuyatumikia mawazo yao na mipango yao. Na wewe kuwa na zeal, kuwa na bidii ya kutumikia mipango yako na malengo yako, utafikia mahali na utakuwa mtu, utakuwa na hazina yako. Utajiri hauwezi kutokea ghafla duniani, hauwezi kwa mtu. Kama wengi wetu wanavyodhani kwamba wanahitaji kufanikiwa kiuchumi, kifedha, kwa kuomba, kufunga na kuomba, kujitoa, kutoa fedha sana. Kutoa ni wajibu wako, sio Mungu akurudishie. Ni kule kujua unafanya nini juu ya kile ambacho Mungu amekuonesha au amekuambia. Utajiri hauji kwa sababu unakaa peke yako chumba cha siri na kuanza kuota ndoto za mafanikio. Mafanikio hayawezi kuwepo, sharti uamini na uwe na imani ya kutosha katika kile unachokifanya. Uonyeshe bidii. Nimesema kuna lugha inaitwa zeal. Sio zero, zeal. Zeal ni juhudi, ni bidii yenye maarifa ndani yake, yenye msukumo ulio na ufanisi ndani yake katika kile unachokifanya. Kwa hiyo utajiri hauwezi kutokea kwa bahati mbaya au kwa ghafla. Zamani na mimi niliwahi kununua pete ya bahati. Rafiki yangu mmoja akaniambia kuna mtu mmoja ametokea Musoma, alikuwa Mkuria. Kapanga guest house, kaweka bango kubwa, ninauza pete za dhahabu. Ilikuwa inauzwa shilingi 100. Nikasema nimeingia Dar es Salaam na mimi nitajirike bwana. Kaja mtu mmoja hatari. Nikaenda nikakanunua kale ka pete. Kama nilivaa mkosi. Yaani nilichacha ile mbaya. Kumbe jamani waongo sana, waongo mno. Sio kanunua pete ya dhahabu, chuma cha dhahabu, sijui nini ya dhahabu, hereni za dhahabu, za bahati. Hakuna vitu, hakuna bahati inayotokana na vyuma. Nilikatupaga. Yule jamaa alikuwa mchawi kabisa, muongo tu. Kumbe anakuvalisha ile pete, ukivaa wewe pesa unazochuma zinaenda kwake. Kwa hiyo hakuna utajiri unaotokea kwa ghafla, kwa mawazo hayo. Kuna watu wanatuma message kwenye simu yako, tuma kwa namba hii utapata bahati, utajiunga na Freemason, sijui utafanyaje, tunauza ndagu. Acha utapeli, waongo, msikubali kuwajibu, sijibu wala usiwapigie. Hakuna utajiri unaoweza kuja kwa sababu mtu amekutumia namba yake ya simu ili uweze kuwa tajiri. Kama unahitaji kufanikiwa kwenye maisha ya kifedha na kiuchumi, ni muhimu ujitoe kufanya kazi halali na tena uweze kujituma kwa ufanisi mkubwa. Kama nilivyokuambia kwamba imani ya kweli, uwe mtumwa wa imani sahihi na pia uweze kujituma kwa bidii na ufanisi. Nguvu zako zote zijae maarifa ya Mungu ndani yako. Labda nimalize siri ya tatu. Kesho tutaendelea na siri zingine. Siri ya tatu, kupata nafasi au kujitoa kwenye nafasi, kutoa nafasi ya kujifunza zaidi. Kwa nini kujifunza? Nimesema kuna vitu vingine huwezi kuvifanya mpaka ujifunze, upate maarifa, uwe na ufahamu juu ya kile ambacho unajifunza. Mithali sura ya 4 mstari wa 13. Mithali sura ya 4 mstari wa 13. Mkamate sana elimu, usimuache aende zake. Mshike, maana yeye ni uzima wako. Aya. Kumbe katika kufanikiwa, tunapojitoa kupata nafasi ya kuelimishwa au kufundishwa zaidi, mbele yake kuna uzima. Tunahitaji kuikamata elimu bila kuiachia iende zake. Mshike, maana yeye ni uzima wako. Kusoma mambo mbalimbali katika maisha yahusuyo maisha, yanayohusu kile kitu unachokiwekeza maishani mwako kukifanya. Juzi nilikuwa nasema nyakati hizi, ilikuwa Ijumaa wakati nafundisha asubuhi, uwekezaji ni jambo la muhimu sana, jambo la muhimu sana, na ni sehemu ya kutosha inayoweza kukubadilisha fikra zako na kukufanya uwe bora zaidi, mtaalamu, mtafiti mkubwa zaidi katika utafutaji wa mafanikio yako. Kwa hivyo tunapojifunza kuhusu mambo mbalimbali tunayoyatafuta ili tuwekeze kwenye maisha yetu katika yale tunayotaka kuyafanya, inakuwa sehemu ya kutosha inayoweza kubadilisha fikira zetu katika maisha yetu, katika jambo lolote tunalolifanya, ili tuweze kufanyika kuwa bora zaidi, wataalamu zaidi, na pia wafanisi zaidi, na watafiti zaidi, na watafutaji wa mafanikio hayo. Kama uwekezi kwenye elimu juu ya vile unavyovifanya, lazima utakwama tu. Watu wengi wanataka wapate mitaji, lakini hawataki kujifunza namna ya kumiliki uchumi huo na fedha. Fedha ni somo gumu sana. Unapokuja uraiani, pengine wewe ulikuwa ni mhasibu, umesomea chuo cha IFM pale masuala ya fedha, chuo cha fedha wanasema. Lakini sasa unapotoka pale IFM ukaja uraiani, namna ya kuizungusha shilingi iweze kuzaa na pia ikuletee manufaa sio kazi rahisi. Kwa lazima ujifunze juu ya elimu ya fedha. Siku moja nilikuwa nafundisha nikasema, fedha hii tulionayo au tunayoiona, nyuma yake ina roho. Ndio maana ni kitu kilichoumbwa. Kwa nini ina roho nyuma yake? Ndio maana utakuta inawakimbiza watu kuifuata, kuitafuta. Kama fedha ni za Mungu, dhahabu ni ya Mungu, mali ni za Mungu, uchumi ni wa Mungu, una sababu gani ya kukimbia kuzitafuta? Zenyewe zinatakiwa zikutafute, kwa sababu wewe una baba yako mwenye fedha, ataziamuru zikujilie wewe pale kwenye juhudi yako na maarifa yako na kadiri unavyopanua uwezo wako wa kielimu juu ya kile unachokifanya. Fedha inahitaji nidhamu na kadhalika. Kabla sijaenda huko, ndio maana unahitaji kufanya vitu kwa ubora, kuwa na utaalamu, kufanya kwa ufanisi zaidi, kuwa mtafiti zaidi, kuwa mgunduzi zaidi, kuwa mtu wa kuthubutu zaidi, ili uweze kuyafika mafanikio yako. Ni lazima usomee masuala mbalimbali yanayogusa eneo lako la maisha yako, mafanikio yako, uchumi wako kiujumla. Kwa mfano mimi hapa nilipotaka kuwa mhubiri, kwanza nilikuwa na nafasi kubwa ya kwanza kabisa, nilikuwa nakaa kwenye televisheni kuwasikiliza wahubiri wakubwa duniani. Nilikuwa nawasikiliza wote kabla mimi sijawa mtumishi. Ninatoa chaneli hii, naingia chaneli hii, natoa chaneli hii, naingia chaneli hii, nasikiliza. Pia nikachukua hatua ya kuanza kujifunza mwenyewe. Nikaisoma Biblia Mwanzo mpaka Ufunuo, Baadaye nikaanza kusoma vitabu vya watu. Mimi labda niwaombe radhi, sijawahi kuandika kitabu. Nimeandika vitabu viko ndani ya kompyuta. Sijavitoaga na sijapata kibali cha kutoa hivyo vitabu. Lakini naamini vitatoka katika wakati wake, ili nitakapokuwa siko duniani watu wavisome hivyo vitabu. Sikiliza wana wa Mungu. Kwa hivyo nikajiandikisha kwenda chuo cha theolojia. Nikasoma miaka yangu yote mitatu, nikamaliza. Na wakati huo nilishaanzisha na huduma pia. Lakini nilikuwa najifunza kwa waliofanikiwa. Na nilikuwa napenda sana kujifunza kwa waliofanikiwa. Watu wengi hawataki kujifunza kwa waliofanikiwa. Wanawaona kama maadui. Siku moja nilikuwa nasema, nenda madukani, kuwa jasiri, kaulize yule muhindi yule hapo anaitwa Jiru, sijui Jiru sijui nani, kamuulize alifanikiwaje. Kaa chini muulize, hata kama atakutukana, mwambie akupe siri ya mafanikio yake. Nenda kwa Charles Hardware, kamuulize hata kama atakutukana. Wewe sasa utachambua kile kilicho chema kulingana na pale alipochukua hatua akaenda. Nenda kwa Ndegesela muulize. Kwa hiyo unahitajika kujifunza kwa waliofanikiwa. Utaniambia, oh, sijui wakawa, wewe hiyo masuala ya huko mwanzo wao ilikuwaje, haya ya kuhusu. Muulize amefanikiwaje. Nini siri ya mafanikio yao? Hiyo ni elimu ya kutosha. Mimi kuna mtu hapa namheshimu sana hapa mjini. Anasimamia mwenyewe supermarket yake. Sijawahi kumkuta hayupo. Utakuta hapa ameweka kinyeko chake cha Bikira Maria, ameweka na rozari yake ameitundika hapo. Ana swali swali hapo na vitabu vyake, ana swali huko anaendelea. Yuko smart. Ka supermarket kake kadogo lakini kako vizuri. Ukishuka pale utapata vitu unavyovitaka. Mambo ya kuzingatia inategemea elimu uliyoipata juu ya kile unachokifanya. Kama wewe unaenda unafungua tu duka, hujajifunza. Mimi niliwahi kufungua duka la spare ya pikipiki. Sikujifunza, nilikurupuka nikasema, ngoja nifungue kwa sababu hela ninazo. Niliishia kuibiwa. Lakini ningekuwa na elimu ya spare parts ya pikipiki na nini na nini, nikajifunza zaidi, nikawekeza hapo, pengine ningekuwa na hilo duka likuwa kubwa sana. Unaweza kusema mimi sio mfanyabiashara, mimi ni mfanyabiashara, lakini sipendi biashara. Napenda kuwafundisha wafanyabiashara. Kwa hiyo kila mtu ana kipawa chake. Mimi naweza nikakufundisha ukafanikiwa, ukawa tajiri kuliko hata Mwemezi. Lakini nataka nikwambie huwezi kunizidi utajiri nilionao, hata kama sina fedha, lakini namiliki uchumi mkubwa sana. Maanake vitu nilivyowekeza kwa watu, kwenye mioyo yao, kwenye akili zao, ni vikubwa mno. Kubwa mno. Kwa hivyo kadiri unavyoendelea kujifunza mafanikio yako ya kiuchumi, kimaisha, unazidi kupata ujuzi wa utaalamu mkubwa wa namna ya kufanya. Mimi ni mtu napenda sana kuwa mgunduzi, mtafiti, napenda nifanye mwenyewe. Dar es Salaam siku moja kukawa kumepotea vitu coupling zile za kuunga mabomba, zamani tulikuwa tunatumia mabomba ya chuma ya cast iron, yale ya udongo. Nilienda kiwanda cha ufi nikatoa oda ya kutengeneza yale macoupling ya cast iron. Na yalinisaidia kwa sababu mimi nilikuwa mjenzi na nilikuwa nafanya mimi mwenyewe, nabuni spare vitu gani vitengenezwe, naenda kiwandani pale natoa mchoro na nini, wanafanya, wananitengenezea naunga na nafanya kazi yangu. Sawa mwana wa Mungu, tambua ninapozungumzia swala la kusoma, sina maana ya kwamba unatakiwa uende darasani. Hapana. Hapa nina maana kwamba ujifunze kusoma mambo hata yale ni ya kawaida kabisa yanayohusu maisha ya mafanikio yako binafsi zaidi.
Kama hivi ninavyofundisha. Kama vile unavyotoa muda wako wakati unaposoma au unaponisikiliza, hakikisha tabia hii ambayo umeianza ya kunisikiliza kwenye kipindi cha Pata Ufahamu unaiendeleza, isiondoke kwako, bali uiendeleze kwa bidii na juhudi kubwa kila siku kwenye maisha yako ya kupenda kujifunza. Nataka nikushauri, anzisha tabia ya kusoma vitabu mbalimbali. Nenda kwenye bookshop, ziko hapa bookshop nyingi tu. Ukitoka hapa, zamani ilikuwa inaitwa Mongo, sasa hivi ni Annex, Submarine Annex sijui gani. Mbele yake kuna bookshop, ukienda mbele pale kuna bookshop. Vitabu vya watu wengi wenye maendeleo, wenye mafanikio vimejaa. Kama kuna vitabu vinavyozungumzia maendeleo ya mtu binafsi, utajiri, uwekezaji, afya, usafi, ufanisi, kazi, masoko na kadhalika, unaweza kuvisoma. Kama unajua kusoma, unaweza ukaingia kwenye mtandao ukasoma kitabu kinaitwa Self Made Millionaire, au ukasoma kitabu kinaitwa Rich Daddy Poor Daddy, au ukasoma kitabu kinaitwa Maximum Achievement, au ukasoma The Power of Positive Thinking. Usizame sana kwenye mawazo yao zaidi, lakini soma uangalie jinsi gani utajiri unavyoweza kumilikiwa. Kuna kitabu cha mtu mmoja anaitwa Donald Trump, huyu aliyekuwa rais wa Marekani, kinaitwa Think Big, Think Big, kinachohusiana na masuala ya hisa, akiba, uwekezaji na kadhalika. Watu wengi hawajui kuwekeza hisa kwenye mabenki, kwenye mitandao kama Vodacom, internet, kwenye Airtel na kadhalika, kama wakiruhusu kununua hisa. Watu wanaomiliki hisa ni matajiri wakubwa sana. Watu wanaoweka zile akiba za kudumu, unakuwa na akiba ya muda mrefu. Ni muhimu sana ukaingia kwenye mitandao mbalimbali inayotoa elimu na mafunzo mbalimbali ya kibiashara. Watu hapa hawajui hata kutengeneza uyoga. Wakina mama, ni kazi ya mama tu. Uyoga ni kitu rahisi sana. Unaingia kwenye mtandao, unatengeneza kachumba kako, unachukua maranda ya mbao, unaweka kwenye magunia, tayari unatengeneza uyoga ambao hauna sumu. Watoto wako wanakula supu nzuri ya uyoga. Hiyo ni kazi nyingine. Maendeleo yako binafsi, utajiri wako, uwekezaji wako na kadhalika. Mitandao hii ambayo iko, kwa mfano unaweza ukaenda Jamii Forum na mitandao mingine mingine iliyopo, ukajifunza mambo mengi ya kukusaidia kutimiza ndoto zako. Mungu akubariki sana. Kama Mungu akitupa neema, basi tutakutana tuweze kuendeleza somo la mambo ya kuzingatia ili utimize malengo yako kabla mwaka haujaisha.
Amina.